Kwanza tunaendelea na program ya asubuhi ambayo recovering program, kwa sababu wachezaji wametumika jana. Kwa hiyo tutafanya recovery program for half an hour, alafu tuta analyze the game in the afternoon kuangalia mapungufu yetu yako wapi ili tuweze kufanyia kazi katika mazoezi ya kesho. In possession of football tumecheza vizuri. Tumejaribu kucheza from the back through the midfielder, alafu tuka combine na watu wa mbele, kwa hiyo tume create chances nyingi. Kwa hiyo niko very happy kwenye hiyo, na ukiangalia kwamba system tunao introduce tumefanya mazoezi only mara mbili, kwa hiyo wamecheza vizuri vijana. Sasa inabidi nifanyie kazi transition when losing the ball, tunapopoteza mpira majukumu yetu nini uwanjani. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo nitaianza kesho, kuangalia tunakuwa kwenye team shape ili tusije tukapotea kwenye mchezo. Tangu miaka 70 80 Zanzibar na Tanzania bara ni mechi inakuwa mechi ngumu sana. Hii ni kihistoria. Na vile vile ni pride kwa timu zote kuonesha kwamba wanakuja wana give everything to fight on the pitch. Sasa bahati nzuri tutaangalia Zanzibar wanacheza kesho, tutaangalia system wanaocheza, alafu nitaangalia weaknesses zao na tutazitumia katika mechi yetu ya tarehe 7. Peke yake Baraka Yusuf ndio majeruhi, lakini namtegemea ana recover vizuri. Nadhani hatutamtumia katika mechi inayokuja, lakini katika mechi ya Rwanda atakuwa yuko tayari. Kwa hiyo sio maumivu makubwa tu, tunaweka precaution ili tumpumzishe ili apate recover nzuri kwa ajili ya mechi ya Rwanda. Kwa hiyo hatutamtumia Baraka.